Hiyo nyimbo inaitwa My Baby. Nakwambia I love you baby, I'm coming baby, I call my phone number, I swear sitodanga, I don't you worry, et baby love me, Money Kid sitokata, ninaweza kukupanga. Yeah.
Eh bwana, mambo vipi? Leo nimetembelewa na kijana ambaye yeye ni msanii chipukizi, anataka kuonyesha ndoto zake mbele ya jamii. Kwanza anatakiwa ajitambulishe, yeye ni nani, anatokea wapi. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Ah, Money Kid35 hapa hivi. Nimetokea mtaa wa Ngusiru. Yeah.
Mkoa gani?
Ah, mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha.
Yeah.
Okay. Unapenda mziki sana?
Ah, naukubali sana.
Okay. Wewe ulianza mziki lini? Yaani ndoto zako za mziki zilianza lini?
Ah, nimeanza mziki 2022.
2022.
Yeah.
Hapo hapo ulikuwa bado unasoma au vipi, ilikuwaje?
Ah, nilikuwa bado nasoma.
Darasa la ngapi?
Nilikuwa kwenye la saba.
La saba hapo.
Yeah.
Okay. Nani aliyekufanya uingie sana kwenye mziki?
Ah, kwenye mtu alionifanya niingie kwenye mziki, yaani nilikubali tu mziki, sister yangu alikuwa ananisupport sehemu fulani ya na machali zangu.
Okay. Safi kabisa. Wimbo wako wa kwanza ulianza kutoa lini?
Ah, mziki wangu wa kwanza nilitoa 2023.
2023.
Yeah.
Ulikuwa kidato cha ngapi?
Nilikuwa niko form 1.
Ulikuwa uko form 1.
Yeah.
Okay. Msanii yupi ambaye anayekupa inspiration kwenye mziki?
Ah, msanii kama vile Dogo Janja hivi, Harmonize, akina Mopali. Yeah.
Okay. Kwa nini umechagua mziki badala ya kufanya kazi zingine?
Ah, mziki ni kipaji nilichokipenda na ni kazi kama kazi zingine.
Ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Unahisi kwamba mziki unaweza ukakutoa?
Ah, mziki ndio unaweza ukanitoa kwa maana ukiongeza juhudi ndo kama hivyo unakuja unasogea unakuwa kama akina Harmonize hivi akina Diamond. Yeah.
Sawa. Tangu uanze mziki umeona mabadiliko gani kwenye maisha yako?
Ah, kwenye mziki ni mabadiliko kiwango fulani tu na ni juhudi tu ndo zinakufanya uendelee kwenye mziki. Yeah.
Sawa, changamoto unazokutana nazo mpaka sasa hivi ni zipi?
Changamoto unakuta kama maproducer, unakuta unapanga yani ngoma yako aiweke hivi, anaiweka tofauti.
Mnavutana.
Yeah. Kwa hiyo hapo hivi inakuwa ni vitu ambavyo unakuta vinakukwamisha saa nyingine kwenye mziki, mtu anakuona kama huwezi, kumbe saa nyingine ni producer amekukwamisha sehemu fulani. Yeah.
Okay. Umeshawahi kukata tamaa hata siku moja?
Ah, kwenye kukata tamaa sijawahi kukata kwa maana nazidi tu kuongeza juhudi.
Okay. Na familia yako inakuunga mkono kwenye mziki au?
Yeah, wananiunga mkono sehemu parefu sana. Yeah, kwa maana wanaona na juhudi ninazozifanya. Ndio.
Kuna mtu alishawahi kukusaidia kwenye safari yako ya mziki?
Kwenye safari yangu ya mziki, producer, Fabric kama hivyo wananisaidia sehemu parefu sana. Yeah.
Ukiwa na maana na kutolea ngoma bure au vipi?
Ah, kuna mahali tu ananisaidia kwa maana hata kwenye hela anaweza akanisapoti sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani unajifunza kutokana na changamoto unazozipitia?
Ah, kwenye changamoto nazozipitia tu ni kuongeza juhudi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama ungepewa nafasi ya kufanya kolabo na mziki yote na mwanamuziki yote Tanzania, ungependea kufanya kolabo na mwanamuziki yupi hasa?
Ah, ningefanya hata kolabo na Dogo Janja, Mopali, Kida Rhymes. Yeah.
Sawa sawa.
Akina Nashani hivi. Eh.
Unafikiri ni kwa nini wasanii wengi chipukizi huwa wanawahi kukata tamaa?
Ah, kwa sababu unakuta sapoti hawana, afu juhudi zao bado yani wanaziweka chini sana badala ya kupambana. Yeah.
Unaamini katika mapambano?
Ah, ukipambana sana unafika kwenye kiwango fulani unachokihitaji. Yeah.
Sawa, hebu nikuulize swali hapa. Kipi muhimu kwako? Kipaji, connection au pesa?
Ah, kipaji.
Kipaji.
Yeah.
Kwa nini kipaji?
Kipaji kwa maana hakina mwisho. Ukiwa na kipaji chako ndo kama hivyo yani ni ujuzi mkubwa sana. Eh.
Unafikiri una kitu gani cha kipekee ambacho wasanii wengi hawana?
Ni style ambayo kila mtu ana style ya kutoa nyimbo yake na kila mtu ana sauti yake. Ya, kwa hiyo mimi nimekubali sauti yangu ndo maana nikaingia kwenye muziki kama hivyo. Ya.
Sawa. Mashabiki zako wanaweza kukupata wapi hasa?
Mashabiki zangu watanipata TikTok, Instagram, Vidmate na YouTube. Yeah.
Kwa jina gani?
Money Kid 35.
Manikiti 35.
Money Kid 35.
Manikidi.
Yeah.
Mani. Mani mani.
Mane
Mani mani.
35.
Okay.
Yeah.
Unataka kufika wapi baada ya ndani ya miaka 5 ijayo?
Hapo hivi kwenye miaka 5 ijayo natamani nifike kama akina Diamond hivi, Harmonize. Ya, nitafurahi sana.
Bye sana.
Yeah.
Okay. Ujumbe kwa vijana ambao wanaotaka kujiunga na mziki unaweza kuambia nini?
Nawakaribisha sana, afu niwaongeze tu juhudi, watafikia kiwango ambacho wanakihitaji kama hivi. Yeah.
Sawa. Kama ungepewa nafasi ya kumsikia au kumwambia mtu ambaye anakudharau mpaka sasa hivi kwa hatua unayoipitia au kwa nafasi ulionayo mpaka sasa hivi, unaweza kumwambia nini?
Kama ni dharau, endelee kunionyesha dharau, ila atakuja kubali mwenyewe na atajileta mbele zangu kama hivyo aombe msamaha. Yeah.
Kwa unafikiri ndoto zako zitatimia kulingana na juhudi ulizonazo?
Ndio kabisa, yani zitatimia.
Sasa tunaomba utupe kionjo kidogo cha mziki wako, ngoma hata moja hivi, uimbe hata dakika moja hivi.
Yeah.
Okay.
Hiyo nyimbo inaitwa My Baby. Nakwambia I love you baby, I'm coming baby, I call my phone number, I swear sitodanga, I don't you worry, it baby love me, Money Kid sitokata, ninaweza kukupanga. Yeah.
Okay, uko vizuri sana. Kwa hiyo ngoma utaitoa lini sasa?
Hiyo ngoma itaingia kesho kutwa hapo hivi kwenye mitandao yote ya kijamii kama hivyo.
Mtandao gani wa kijamii ambao sana unapenda kutumia kuliko mitandao yote?
Ambao unapenda sana ni TikTok.
TikTok.
Yeah.
Okay. Kwa jina la
Money Kid 35.
Money Kid 35.
Yeah.
Basi karibu tena Kitowe TV, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Huyu ni Money Kid 35, ni mwanamuziki chipukizi ambaye sasa anajitangaza kwenye media mbalimbali. Umsapoti, umfollow kwenye channel zake TikTok, Facebook, YouTube kwa jina la Money Kid 35. Karibu tena kwa wakati mwingine.
Shukrani kabisa. Nikusapoti tu. Hakika sana nakubali.
Asante sana.
Asante pia.
Okay.